Bwana, hii ni kubwa kuliko, na kama unavyojua mitandao ya kijamii bwana inachukua nafasi kubwa sana kuweza kujuza watu juu ya vitu ambavyo vimekuwa viki happen katika mitandao ya kijamii, lakini pia vitu ambavyo vimeweza ku happen kwenye lifestyle ya masuperstar au macelebrity wakubwa ambao hawa bwana wamekuwa na nafasi kubwa sana kwenye industry kwa namna moja nyingine, especially kwenye career zao ambazo hizi ndizo ambazo zimezidi kuwafanya tuendelee kuwafuatilia katika namna fulani. So leo kuna moja kati ya issue ambayo imeweza ku happen na kuwa ni moja kati ya issue ambayo imepata nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu inahusu masuperstar wakubwa sana na especially ni familia hii ambayo of course imekuwa ni gumzo sana kwa hivi sasa kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, lakini pia wamekuwa na skendo kubwa sana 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 kwa sababu kuna moja kati ya jambo zito ambalo limeweza kuwagusa direct. So hii bwana ikimhusu mama yake na Zuchu ambaye of course tumeweza kumuona kwenye career ya music, amekuwa na nguvu kubwa sana kwa kipindi cha muda mrefu, ameweza kuimba, kuanza kuimba au kuingia kwenye career ya music kipindi cha muda mrefu sana akiimba muziki wa taarabu ambao ni moja kati ya muziki pendwa sana maeneo ya bara na pwani, na watu wengi wakiwa wanazimba baadhi ya nyimbo zao ambazo zimekuwa zina impact kubwa sana. So ni moja kati ya muasisi wa hizo nyimbo za taarabu hapa 255, lakini pia amefanikiwa kuweza kumleta mtoto ambaye of course amekuwa na tija kwelikweli katika game ya Bongo Flava na kufanya game imekuwa kubwa sana na kuweza kuibadilisha katika level moja kwenda kwenye level nyingine kwa asilimia kubwa sana. Na huyu si mwingine bali ni Zuchu akienda kwa jina la Zuhura Othman, na wengi wakimjua kwa jina la Zuchu, na right now anajiita Lioness kutokana na kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ambaye huyu anajiita Simba au Lion. So yeye anajiita Lioness akimaanisha kwamba ni simba mdogo wa kike. So kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza ku happen baina ya hawa watu watatu ambao hii ni familia sasa, ambaye ni mama Zuchu, lakini pia ambaye huyu amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa Zuchu, na tumeona impact yake ni kubwa sana kwake, na amekuwa akimuinfluence pia Zuchu kuweza kuhakikisha anaongeza mapambano zaidi, kuweza kuhakikisha anamtunza pia mama yake, kwa sababu muziki wa taarabu sio muziki mkubwa sana katika level ile kubwa kwa kiasi kikubwa sana kama compared labda na muziki wa Bongo Flava. Ndio maana naona wasanii wa Bongo Flava wanakuwa na kipato kikubwa compared na wasanii wa taarab. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen ambayo hii pia imeweza kumhusisha na Zuchu ambaye of course ni superstar kutokea hapa 255, na game ya Bongo Flava imekuwa ikitambua uwepo wake since 2019 alipoweza kutangazwa kwenye industry na akaanza kutoa mziki wake na creativity ya hali ya juu mpaka hapa alipo sasa hivi. Tumeona yuko na mafanikio makubwa sana kwenye industry akiwa na tija kweli kweli kwa kuweza kuwaburudisha watu, lakini pia amekuja kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na superstar huyo ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni bosi wake naweza nikasema, lakini pia ni mpenzi wake, kwa ni mtu ambaye yuko na side takriban mbili kwake, ambaye of course inakuwa inaleta utofauti kwa asilimia kubwa sana. So kwa upande wa masuala ya kimapenzi tumezidi kuwaona wakiwepo pamoja kwa asilimia kubwa sana, na tumezidi kuwaona bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vina happen, na kwa kipindi cha nyuma tukitrace back bwana, baada ya kusikika skendo kwamba Zuchu anajihusisha na kimapenzi na Diamond Platnumz, mamake mzazi ambaye ni Khadija Kopa alishawahi kukiri kwamba anamwekea alert Zuchu kwamba inabidi asijiachie, yani asijimalize mazima kwa namna moja nyingine, kwa sababu akijimaliza mazima huenda ikamletea shida sana hapo baadaye, kwa sababu kuna vitu ambavyo inabidi aweze kuvibalance kutokana na tabia za Diamond Platnumz za kuweza kuonekana kwamba ana date na wanawake tofauti tofauti, lakini pia amekuwa anaweza kukupa mtoto lakini asiweze kukuoa na vitu kama hivyo. So hii ni issue ambazo mamake na Zuchu aliweza kumpatia Zuchu mapema kabisa kama ni hints out za kuweza kuhakikisha kwamba anajitengenezea mazingira fulani ambayo hayatoweza kumletea madhara hapo baadaye. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuja ku happen na vimekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na mahusiano mengi sana na watu wengi tofauti, lakini pia yuko na familia yake kwa wazazi wenza kama vile kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na vivyo hivyo kwa Tanasha Donna akiwa na mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior ambaye moja kati ya nguzo kubwa sana kwake. So Zuchu tokea ameweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, wimbo wake mkubwa umekuwa ni kuhitaji kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini mpaka hivi sasa hajaweza kufanikishiwa hilo swala. Tunaona familia ya Diamond Platnumz kama brother yake anaitwa Ricardo Momo ametoka kufunga ndoa hivi recently, kitu ambacho of course Ni ndoa yake ya pili. So ni jambo ambalo of course linazua doubt kwa asilimia kubwa sana kwa Zuchu na kumfanya kuwa katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni magumu ya kuweza kuhisi kwamba labda huenda anachezewa na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz amekuwa akimwahidi vitu vingi kwamba anataka kumuoa na vitu kama hivyo, anasubiria muda sahihi na vitu kama hizo. So kitu ambacho of course kinazidi kumpa pressure kwa sababu umri wake pia unazidi kwenda na kuhofia kwamba huenda ikatokea sintofahamu hapa na akaweza kujikuta anapoteza dodo ambalo aliweza kuliokota chini ya mnazi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hizi ni issue ambazo zimeweza kushika hatamu sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu zimekuwa zikiwahusu hawa masuperstar, na of course mambo ambayo yanazidi kuendelea hapa ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz bwana anahusishwa na skendo za P Diddy ambaye huyu ni mmoja kati ya rapper kutokea Marekani ambaye of course ameweza kutrendi sana kipindi hichi haswa hapa 255, lakini pia na duniani kote katika maeneo tofauti tofauti kama Nigeria, lakini pia Kenya na sehemu zingine zingine nyingi, kutokana na tabia zake ambazo zimeweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kingono, lakini pia ni mtu ambaye anafanya vitu vingi ambavyo ni vya sintofahamu kwa asilimia kubwa sana, kutokana kwamba ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa. So idadi kubwa watu inahitaji kuweza kupata vitu kutoka kwake, especially fedha, so anakuwa anawatumikisha kwenye mazingira haya ya kingono na vitu kama hivyo. So mamake na Zuchu baada ya kusikia skendo hizi kidogo ziliweza kumshtua sana, akaamua kuweza kumtafuta Zuchu kutaka kupata updates nyingi sana kuhusiana na hii scenario ambayo imeweza kutokea, imradi aweze kujua vitu gani ambavyo vinakuwa vinaendelea, Diamond Platnumz yuko katika mazingira gani. Hii ni namna ambavyo anaonyesha careness kubwa sana kwake, kwa sababu anaamini itakuwa imeweza kumdhuru kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.